Lakini kwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume, kwa usalama wake alikuwa ni hatarishi. Uongo kweli? Akitoka pale kwa miguu hapo katikati wana misitu na nani, kwanza amechoka, ameshafundishwa, hamjamchangia chakula cha mchana, hajala. Akikuja tena hapo katikati pana riski nyingi sana. Kwa hiyo serikali ikaona chini ya uongozi wa Mama Samia ulete fedha hapa, lakini hizo fedha ukizitaja unaona ni nyingi, lakini ni chache sana kabla nyie hamwezi kutoa nguvu zenu. Kwa kuanzia mwanzo nilikuwa na mwenyekiti pamoja na nyie mliweza kusafisha maeneo, lakini leo hii tumeweza kuchimba shimo kwa urefu huu. Ili hela iweze kutosha, serikali itatoa mabati, itatoa simenti, itatoa mchanga, itatoa mawe, nondo, madirisha na vitu kama hivyo. Lakini nguvu ndogo ndogo kama hizo, usafi kwenye ule mradi pale hakuna sehemu iliyotajwa, inatajwa wananchi, lazima tusaidie. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa hilo. Kikubwa mimi nimekuja kutoa shukrani na pongezi tu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mali pale tumeweka, kuna mlinzi, kuna nini nini, mwenyekiti yupo. Mkiona mtu amechukua simenti hata nusu mfuko, nyie ndio walinzi. Hii mali ni ya kwenu nyie, wala sio ya kwangu mimi. Tunaelewana?
Ndiyo.
Kwa hiyo hii mradi ni wa kwenu nyie moja kwa moja. Ukiona kuna mtu amedokoa ka simenti, kanondo, kanini, tunashirikishana, mwenyekiti yupo, mtendaji yupo, mnamwambia, mambo yanaenda sawa. Sawa jamani? Lakini kikubwa shule yetu tunataka mwaka huu form 1 ikianza hiyo imeisha kwa spidi hii. Form 1 mwaka huu wasomee hapa. Sio tuchinje mbuzi tuifungue shule yetu. Uongo jamani?
Ndiyo.
Kwa mimi niombe na niombe kuendelea kushirikiana na mwenyekiti ili kazi isiishe. Kikubwa ni hicho. Asanteni sana kwa ushirikiano. Kuna jambo la kusema?
Asante.
Ushauri?
Japo kuwa nafikiri niseme kwa watu wangu kama nilivyosema tangu mwanzoni kwamba kwenye maendeleo watu wangu hawana shida. Ukikuta mtu ajaja hapa, aidha balozi hakumfikia, lakini akifikiwa kwa kweli hawana shida kabisa.
Sawa.